Kikosi cha Volunteer Zanzibar, watoto wa mjini tayari kwenda kuyamwaga marashi yao kutoka mtaa wa Malindi. Timu ya KVZ wapo nafasi ya tatu, nafasi ya nne, usawa wa alama kwa timu zote mbili, utofauti ni wa mabao tu. Hata suluhu michezo sita na kupoteza michezo sita. Malindi, kocha msaidizi Abdulsaleh Abdallah Mohamed amepiga pelo yake nyekundu ile pale. Huyu ndio mwenye jina la Makapu. Ukisikia mchezaji anaitwa Makapu, basi huyu ndio mwenye jina lake. Lakini pia namuona yuko pale mwamuzi wa kati ameruhusu kuanza kwa mchezo huu ambayo tutakuwa pamoja kwa dakika 90 za mchezo huu. Mimi ni Ahmed Mohamed, na mpira kwa sasa upo kwenye miguu ya wachezaji wa timu ya KVZ. Khamis Bakari Dudu weka mpira pembeni kule, haya ameshaingia ndani kule, mwamuzi ameikataa. Salum Gado sasa mache mpira pembeni pale, haya tuangalie Mabadi Mwalimu Mabadi yuko ndani kule, Mnyaka mlinda mlango alikuwa ameshafungua Mabadi Maulidi Mabadi Makarani Miruchu Majid eka pasi nzuri kabisa, Marama akasaliwa kwenye njia kurusha Kasim haraka haraka juu juu kule. Haya Lewis Ibrahim Mohamed Ibra Sangula matupa mpira pale, Lewis Macha tia majaro ndani kule, haya nafasi nzuri kwa kichwa, krosi tamu kweli kweli iliyowekwa na Lewis Macha dakika ya 9 inayotanguliza timu ya Malindi. Said Omar Abdallah na waandikia bao la kwanza Malindi. Malindi 1 KVZ 0. Angalia alikwenda kuipiga ndonga ile pale ambayo imenyoka moja kwa moja. Salum Gado na mlinda mlango akabaki tu anashangaa shangaa. 1-0 Malindi 1 KVZ 0. Lewis Macha meka mpira pale kwa Saidi umefika. Haya, naangalia nazifunguaje njia, tia cross ndani kule, Maunyaka mlinda mlango mpira ule pale na ameanza mpira haraka haraka. Said mfungaji wa bao ameutupa, tolewa pasi kwenye gamba. Juma Said Nesta jaribu kujikunjua mpira ule pale, nyaka mlango, haya anao punch mpira, Makula Besela tunasema alitumia hasira kwenye kupiga mpira ule pale. Said lingelikuwa bao la pili. Baluna amwekea Said, nafasi nzuri, Said toka mpira nje. Majid Mabadi Mwalimu Mabadi amefungua, haya nafasi nzuri, Mabadi pangua mlinda mlango, cheza kwa uzuri kabisa. Morama ndio ambaye anakwenda kupiga pigo la dhabu gongwa ndani kule, yuko nao mpira Majid Dudu, nafasi nzuri kabisa, kona. Assistant coach kwa upande wa timu ya KVZ Hussein Ramadhan Musa, kocha Hussein wenyewe anamuita Guardiola. Haya, natoa cross ndani kule, kongwa kichwa, bado katika ile hatari Abra. Haya, natoa tena cross, kataliwa. Majid Khamisi Bakari Dudu yuko na mpira ule pale, naangalia Mabadi, kongwa kichwa, Ismail Mcha na ukimbilia mlinda mlango ameshindwa kuwa mpira ule pale na umeshatoka kona, ameshindwa kuendelea na mpira. Mohamed naingia kuchukua nafasi ya Makarani Miruchu, Mheshimiwa Ibrahim Ibra Sangula. Mpira umekwenda moja kwa moja kwenye mikono, tupa mkeza Mabadi Maulidi Mabadi anakwenda sasa. Haya, ametoa pasi nzuri kabisa. Haya, tuangalie nafasi hii atafanya nini Hamid? Hamid Mabadi Maulidi Mabadi, kona.
Yeye na Muharam, bato ya watu wawili. Said cha cross ndani kule, akataliwa, bado jaribu kupiga mpira lakini unakwenda nje, jaribu kupiga kwa guu lake la shoto. Haya, toa pasi ile pale. Juma Said Nesta anatolewa nje, nafasi yake inachukuliwa na pembeni kule Salum Gado, cha cross ndani, nyaka mlinda mlango kwa utulivu. Ibra Sangula, Mohamed Obanka, Kasim na kwenda kula kadi ya njano moja kwa moja. Mwamuzi yafanya kwenye michezo iliyopita. Haya, Mabadi Maulid Mabadi, haya ameacha pasi nzuri kabisa ile pale, ameingia kwenye uvungu. Mtupa mpira Abra Humud Pota, mwacha mpira pembeni kwa Saidi sasa, natia cross ndani kule juu, napigwa ndani kule, kongo kichwa Mabadi. Suleiman naondosha mpira juu juu na Ismail Mcha. Haya, Saidi sasa nakwenda ndani kule, Saidi paisha mpira juu. Nakosa utulivu. Haya, meshaingia ndani kule, Majid Dudu. Mwamuzi amefunika.
Dakika 3 zimeongezwa kukamilisha dakika 45 za
Angalia, Majid alimpunguza kasi, mwamuzi akafunika. Haya, 1 2 3. Suleiman poko mlinda mlango bado. Suleiman Abdi Juma anakwenda kusawazisha na kuifanya scoreboard isomeke 1-1. Dakika za jioni, kipindi cha kwanza 1-1.
ya mafano ya KVZ amesawazisha bao lilifungwa na mchezaji Suleiman Abdi Juma aliyevalia jezi nambari 13.
Angalia mkwaju hapo, kamkuta yeye tena 1-1.
Malindi 1 KVZ 1.
KVZ 1 Malindi 1. Unaweka mpira ndani kule, pasi lakini imekuwa fyongo kabisa. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika na
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika mchezo wa ligi kuu soka ya Zanzibar.
mambo yanatoka huku yakiwa sare ya bao 1-1, lakini Malindi nao wanaingia huku akiwa na bao lao moja. Tusisubiri basi dakika hizi kuona mambo yatakwenda vipi. Mimi ni Ahmed Mohamed ambaye tumeanza kwa pamoja kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini dakika hizi za pili mepigwa pasi, imemkata mtumbavu. Haya, tuangalie pembeni kule, natolewa pasi ya kifua kwa mlinda mlango, naye amefika kwa utulivu tu. Kasim amesogea, ameachia mpira huu, natia moja ndani kule, nyaka mlinda mlango, pasi na tabu yoyote, anaopeleka mpira juu juu. Mabaluna nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Msati Rahman, napiga mpira mrefu kwa Msati Kasim. Gabo umefika, naishia cross ndani kule, tuangalie atamchenga mtu au amtikisa mtu. Tuone ndani kule, pigwa kichwa, lakini kinakuwa chepesi kwa mlinda mlango Said. Yuko nao mpira huu, amempindua mtu, kakubali, toa cross ndani kule, lakini unatoka nje na mahesabu ya Nyakarungu Kinanda na mpira huu wa adhabu. Tuangalie. Kaususa kidogo tu Lewis Macha, toka mpira nje juu. Lewis Macha, Msati Kasim, punguza kijiji kile pale kimekubali, umeacha kwa Humudi Pota. Haya, atafanya nini? Mwamuzi amemeza penga, anasema nyepesi hiyo. Majid Dudu aondoka na kijiji. Haya, Wanaonana kweli kweli, pira carpet linapigwa hapa na linafika. Gado sasa na ikiwa tena pembeni kule, ingia ndani na mlazimisha Nyakarungu Kinanda. Haya, mpira vizuri kabisa pembeni kule, jaribu kujikunjua Onyaka mlinda mlango na Malindi. Huu ni msimu wake wa kwanza. Mashabiki wako pale wanaangalia angalia, ni baadhi ya mashabiki ambao wako kwenye wingi ya kulia. Mabadiliko yanafanyika na Lewis Macha amekula mtu. Mwamuzi amemeza penga. Haya, Maji Dudu na kwenda nje, nafasi zao zinachukuliwa na Yasir Said. Hii ni tano za kipindi cha pili. Nani ambaye atatumia faida ya dakika hizi? Nampa mtu nyama kakubali. Said na Tepe ingia ndani kule, napiga mpira mrefu juu. Mabadi Maulidi Mabadi yuko ndani kule, angania mpira ule pale. Haya, angalia njia zimekuwa ngumu kweli kweli. Mekiwa tena Mabadi. Mabadi Maulidi Mabadi, mlinda mlango ametokea na mwamuzi anasema Mabadi ulishaotea. Ingia ndani kule ka cross. Mungu mlinda mlango. Punch ule. Odaka tena. Inatiwa ndani kule. Punch mlinda mlango. Ondoka kwenye eneo lao Salum Gado. Amwachia Said tena. Atishia tishia. Kala mtu nyoka. Haya. Kona nyingine tena. Mejezwa ndani. Gonga kichwa kile pale. Said na Tepe. Haya, zamu ya Malindi sasa. Nakuna na mpira ule pale. Katikati ya dimba. Napiga pasi. Atawahi mpira ule pale. Msati Kasim. Mewahi tena. Msati. Naingia kwenye uvungu Muharama. Napigwa kona ndani kule. Akamlinda mlango kwa uzuri kabisa. Kitu kimekuwa kimoto kweli kweli, umerushwa mpira ndani kule. Na kwa pembeni mpira ule pale kwa Mkenza. Msati Kasim amepunguza mtu. Akubali wa kwanza. Wa pili. Mkenza Riyaba. Tuangalie hapa. Na ndani kule kumudi Potanya akamlinda mlango. Salum. Wachezaji wote wawili kwa Malindi wako chini. Wanagangwa gangwa. Msati Kasim. Dakika 90 za mchezo zimehitimishwa na Yusuf Isa Shombe
Dakika 90 zimekamilika mchezo wa ligi kwanza kanda ya Unguja, mchezo kati ya Mbuguni dhidi ya Kambi Star, unachezwa katika uwanja.
ambaye tumekuwa pamoja. Mimi ni Ahmed Mohamed. Basi.